Muhimu yaliyotokea katika wakati huu, Islamu Hamza ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhu. Wakati umesonga, lakini wacha nieleze kwa kifupi. Kuna watu wawili insha Allah taala nataka tuwaeleze ambao kusilimu kwao Allah alijalia ndiyo sababu ya Waislamu kupata izza. Wa kwanza ni Hamza ibn Abdul Muttalib ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wa pili ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Lakini nitajaribu leo kumzungumzia Hamza radhiyallahu anhu wa arda, ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa akhuhu min ar-radha'a, kadhalika ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kunyonya, ni ammi yake na ni ndugu yake kwa kunyonya, na alikuwa mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka miwili, na wengine wasema kwa miaka minne, ingawa sahihi zaidi ni kwa alikuwa mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka miwili. Na wanawavyuoni wa tarehe wamekhtalifiana ule mwaka aliyosilimu Hamza radhiyallahu anhu arda. Wengine wakasema ni mwaka wa 6 min al-bi'tha, na wengine wakataja mwaka mwingine, Allahu a'lam. Lakini hii ndiyo sababu wanaoitaja wanaovyuoni wa tarehe ya kusilimu kwa Hamza. Sababu islamihi radhiyallahu anhu anna Aba Jahl marra bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 'inda Safa faadhahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa upande wa Safa kule kwenye Safa wal Marwa, yuko kule amekaa, akaja Abu Jahal akamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hajamfanya chochote. Washatamahu wanala minhu ba'dha ma yakrah, kisha akamfanyia mambo ambayo yamemuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kusudi tu. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakitun la yukallimu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amenyamaza, hakumwambia kitu, akamtukana, akamwambia maneno ya ovyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amtizama tu, hakumfanya kitu. ثم انصرف لعنه الله عن النبي صلى الله عليه وسلم إلى ناد من قريش عند الكعبة. Kisha akaondoka, walikuwa na maskani zao wale wa Quraish, wamekaa pale, akaenda akakaa na wenzake. Fajalasa ma'ahu wa kanat maulatun li Abdullah ibn Jad'an fi maskanin laha ala as-Safa tasma'u dhalika. Hakulikuwa na kijakazi ambaye ameachiliwa huru katika vijakazi wa Abdullah ibn Jad'an, ambaye alikuwa ni katika wakarimu wakati wa jahiliya, lakini hakumkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu. Abdullah ibn Jad'an mfano wake ni kama Hatim at-Tai katika ukarimu. Alikuwa akiandaa karamu, aliyekuwa juu ya farasi aweza kula bila ya kushuka, namna chakula anavyokijaza. Mpaka ukisoma katika tarehe, kuna mtoto aliwahi kuingia kwenye kile chakula akafa pale ndani, akazama mle ndani akafa. Lakini haya yote alikuwa yuwafanya kwa ajili ya nini? Fakhr tu. Ndio pale alipomuuliza Aisha radhiallahu anha Abdullah ibn Jad'an na ule ukarimu alikuwa nao, hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ya Aisha, ma qala yawman rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Kwa hakuwa Muislamu. Huyu mama ambaye alikuwa pale karibu akasikia yale matusi Abu Jahal anampa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakamtia dhiki sana, pamoja na kwa yeye hayuko pale. Falam yalbath an aqbala Hamza radhiyallahu anhu mutawashshihan qawsahu raji'an min qanasin lahu. Mara kipindi hivi akaja Hamza. Hamza alikuwa mwindaji, ambeba uta wake, mishale yake, akaingia atoka kwenye mawindo yake. Falamma ra'athu almaulatu qalat lahu ya Aba Umara, yule mama alipomwona akamwambia, ewe Aba Umara, Hamza aitwa Abu Umara, law ra'aita ma laqiya ibn akhika Muhammadun anifan min Abi al-Hakam ibn Hisham, lau kama ungemuona mtoto ndugu yako alivyofanywa hapa na nani, na Abu Jahl wa Abu al-Hakam ibn Hisham. Wajadahu hauna jalisan faadhahu wasabbahu, anamuona amekaa mwenzake hapa, akaja akamtukana akamuudhi. Wabalagha minhu ma yakrahu thumma ansarafa anhu walam yukallimhu Muhammad, akamuudhi vakumuudhi, kisha akaondoka. Mtume SAW sallam hakumwambia kitu, Muhammad hakumjibu kitu. Hamza alikuwa ni kijana ana hamasa sana. Katika vijana wote wa Bani Hashim hakuna mfano wake katika ile izzatu nafsi alikuwa nayo, na akipandwa na hasira, hili jambo likamchoma, si kwa sababu kuwa yeye ni Muislamu. Mtoto wa ndugu yangu afanywe hivyo, angoja. Fahtamala Hamzata radiyallahu anhu alghadabu lima arada Allah bihi min karamatihi. Allah alikuwa mtakia khairi, ile ghadhabu yake iliyompanda ile ilikuwa Allah atakujalia ndani yake khairi. Wa kana Hamzatu a'azza fatan fi Quraish wa ashadda shakimatan, na huyu Hamza radhiyallahu anhu arda katika Makuraish alikuwa ni kijana ana izzatu nafsi kuliko yoyote, yani alikuwa hajali. Tutakuja kuona kwa Umar radhiyallahu anhu alipokuwa ataka kuja kusilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni baada ya Hamza kusilimu, watu wakawa waogopa. So Umar pia alikuwa yaogopa kama mfano wa Hamza alivyogopa. Nani Hamza? Hamza sikia watu wasema Umar sije kawa nkuja kwa baya, asema mfungulieni, kama nkuja kwa kheri ataipata kheri, nkuja kwa ubaya niachieni mimi, mimi nitapambana naye. Kwa alikuwa ni mtu ana izzatun nafs, na hawa wahitajika katika da'wa hawa, sio watoto walegea legea. Tunahitaji watu mmoja mmoja wawili kama hivi. Akasimama pale, fantalaqa yas'a musammiman annahu idha laqiya Aba Jahl batasha bihi, katoa nikimuona Abu Jahl nitamtandika kwa kile alichokifanya. Falamma dakhala almasjid nadhara ilayhi jalisan fi alqawm, alipofika pale akamkuta Abu Jahl amekaa na jamaa zake pale. فأقبل نحوه حتى إذا قام على رأسه رفع القوس، akaja mpaka juu yake kisha akatoa uta. Ametoa uta, sio ule ambao uwekwa mshale. Fadharabahu bihi, akampiga na uta wa kichwa. Abu Jahl pigwa na uta wa kichwa. Fashajjahu shajjatan munkara, akampasua vibaya sana kwenye kichwa chake. Thumma qala atashtumu ibna akhi wa ana ala dinihi wa aqulu ma yaqul. Ndio kuingia kwenye Uislamu kwake. Wewe wamtukana mtoto wa ndugu yangu na mimi niko katika dini yake, nasema yale anayoyasema, au utafanya nini wewe? Mimi niko katika dini yake na haja silimu. Ni ile hamia ya kuwa mtoto wa ndugu yangu utamfanyia vipi unyonge wewe? Farudda alayya dhalika in istata'ta, ambia Abu Jahl, niregeshee hiyo niliyokufanya sasa kama waweza. Sasa hivi fanya, nimekupiga, simama hapo kama waweza. Faqama rijalu min bani Makhzum ila Hamzata liyansuru Aba Jahl, wakasimama jamaa wa kabila lake Bani Makhzum kutaka kumnusuru Abu Jahl dhidi ya Hamza. Lakini li jamaa lilikuwa jijanja, sema ujanja wake autumia kwa uovu. Abu Jahl akaelewa pale kutatokea nini. Wangesilimu Banu Hashim wote kwa tukio hili, kama angeanza kuminyana pale, kila mmoja angesema maneno kama mfano wa Hamza, sikupasuliwa tu. Asema faqala lahum Abu Jahl da'u Aba Umara, mwacheni bwana, mwacheni. Fa inni wallahi qad sababtu ibna akhihi sabban qabihan, hata mimi pia mmemtukana mtoto ndugu yake vibaya sana, ana haki ya kunifanyia hivi, kwa hiyo achaneni naye. Yani bimaana ile shari ishie hapa, isiongezeke zaidi ya hapa. Nasema huyu jamaa alikuwa na hikma, lakini za kutumia kwenye uovu, na hawa wako mpaka kesho. Tarehe yajirejelea tu, binadamu wale wale tu. Utamwona mtu atumia hikma, lakini hikma yake aitumia kwenye uovu badala kwenye kheri.
Waada Hamza radhiyallahu anhu ila baiti, huu wakati wasonga sana mashallah. Hamza akarudi nyumbani kwake. Waqad sawarathu alwasawisu الشيطانية والهواجس النفسية، كيف تركت دين قومك واتبعت هذا الصابئ، للموت خير لك مما صنعت. Kisha ikawa anshikwa na wasiwasi, shetani naye amjia, wewe vipi waacha dini ya baba zako wamfuata huyu, au waacha dini yenu, vipi utamfuata? Afadhali ufe kuliko vile ulivyofanya. Yani akawa shetani amrejelea. Thumma iltamasa radiyallahu anhu at-tawfiq war-rushd min Allah ta'ala. Angalia kwa Allah kumtakia khairi, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala uongofu ikiwa ni uongofu. Faqal Allahumma in kana rushdan faj'al tasdiqahu fi qalbi, ikiwa anachokilingania Muhammad ni haki na ni uongofu, basi jaalia moyo wangu msadikishe. Wa illa faj'al li mimma waqa'tu fihi makhrajan, la sivyo nipe njia ya kujitoa, maanake nishasema kule kuwa mimi niko katika dini yake, nipe njia njinasue. Fabata radiyallahu anhu bilailatin lam yabit mithlaha min waswasati shaitan hatta asbaha, siku huo bwana ukapita na wasiwasi wa shaitani mpaka asubuhi. Faghada ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kaenda asubuhi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu ya ibna akhi inni waqa'tu fi amrin la a'rifu al-makhraja minhu, mimi nimeingia katika jambo sijui nijitoe vipi. Wa iqamatu mithli ala ma la adri arushdun huwa am ghayyun shadidun, na mimi kuwa katika hili jambo ni uongofu ama ni upotofu. Na hii yaonyesha akili waliokuwa nayo watu wale. Subhanallah, yani hakuruka moja kwa moja, nitaka kujua ni uongofu ama ni upotofu. Na wewe ni mtoto wa ndugu yangu, hebu niambie, hebu nieleze kuhusu haya mambo yako unayolingania. فأقبل عليه صلى الله عليه وسلم فحدثه بحديثه الذي ينير القلوب. Mtume صلى الله عليه وسلم akamzungumzisha maneno mazuri anayoyazungumza kila siku yanayotia nuru katika nyoyo, wayatma'innu nufus au yutam'inu nufus ويذهب ظلمات الشك والوساوس. فذكره وبشره وأنذره فثبت الله سبحانه وتعالى الإيمان في قلبه. Yale maneno alipomwambia akampa mawaidha, akamuonya, akambashiria, Allah akaithibitisha iman katika moyo wake. Faqala radiyallahu anhu ashhadu innaka lasadiqun, mimi nashuhudia kuwa wewe ni mkweli. Faadhhir dinaka ya ibn akhi fawallahi ma uhibbu anna li ma adallathu as-samaa wa ana ala dini al-awwal. Dhihirisha dini yako ewe mtoto ndugu yangu, dhihirisha dini yako. Wallahi mimi sipendi nipate kile kilichofunikwa na hii mbingu, yani kila kilicho katika hii dunia na hii ardhi, kisha nirudi katika dini yangu ya mwanzo. Siwezi hata nikapewa dunia na vilivyomo ndani yake. Wasurra ar-rasul sallallahu alaihi wasallam biislami ammihi Hamza radhiyallahu anhu ayyuma surur. وعرفت قريش أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد عز وامتنع وأن حمزة سيمنعه. Na Maqureish hapa ndio wakajua kuwa sasa huyu bwana ashapata nguvu kupitia nani? Hamza, na mkimgusa tu yule Hamza atamtetea, radhiyallahu anhu wa arda. Kwa kifupi, hili ndio tukio na ndio tukio mashuhuri namna alivyosilimu Hamza radhiyallahu anhu wa arda. Insha Allah taala katika kikao kitakachokuja biidhnillah kama cha leo, tutaanza na kuzungumzia tukio la Islamu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, na matukio yatakayofuata biidhnillah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وألا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.